Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho yangu inaimba.
Amen.
Nimefunguliwa kweli. Ninakaribia Yesu na ninaimba kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Niliguswa na huo wimbo wakati ukiwa ukiendelea, na nikaguswa kwa namna ya pekee na matukio yote yaliyokuwa yakiendelea tangu mwanzo wa ibada yetu mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tumepata muda mzuri tangu jana kumkaribisha Yesu Kristo mzaliwa, mwana wa Mungu wa pekee, na tumechuma mengi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko siku yetu ya pili ya tafakari kuhusika na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza jana tukapata nafasi nzuri ya kutafakari kwa pamoja na tukakubaliana tutakuwa na siku ya pili ya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitaanza kidogo na kugusia tulichotafakari jana. Tulisema kwa sababu tuna siku mbili, Mungu ametupa hiyo neema tuitumie vizuri. Pengine tuigawanye mara mbili, kwamba siku ya kwanza tutafakari juu ya unabii wa kuzaliwa Yesu Kristo, unabii wa kutabiriwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tulipata hiyo neema jana, na siku ya pili ambayo ndiyo leo tulikubaliana tutatafakari kwa pamoja kuhusiana na habari njema ya furaha kuu iliyotolewa na malaika kupitia tangazo la kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kupata fursa hiyo nzuri na tumepata muda mzuri. Kwa kuanza leo tutajikita zaidi kwenye juu ya tangazo la kwamba Yesu Kristo amezaliwa, na tutaanza kusoma Luka wa pili mstari wa 10 hadi wa 12. Naweza nikawasaidia.
Tasoma Luka.
Okay, asante kwa kuni.
Luka ngapi? Hapana.
Luka sura ya pili.
Na rekodi.
Oh, Luka sura ya pili. Wanaorekodi nitaenda taratibu. Luka sura ya pili mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo, sema leo, leo, katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Bwana. Na hiyo ndiyo ilikuwa ishara kwenu, kwetu. Mtamkuta mtoto mchanga amevishwa kwa nguo za kitoto. Hiyo ni ishara.
Mtoto mchanga amevikwa kwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wahusika wakuu hapa ni Maria na Yosefu, mtu wa haki, waliokuwa wanatekeleza amri iliyotolewa na Kaisari Augustus ya kwamba na iandikwe orodha, tuliona jana, ya majina ya watu wote ulimwenguni. Kwa hiyo ukisoma Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 7, Luka 2 mstari wa kwanza hadi wa 7, utaona Maria na Yosefu toka mji wa Nazareth wakapanda kwenda mjini Bethlehem. Mara walipowasili wakatafuta mahali pa kujistiri. Kwa nini? Kwa sababu Bikira Maria aliyekuwa ameposwa na Yusufu alikuwa na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Akalazimika Bikira kumzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, siku aliyozaliwa Yesu Kristo ilikuwa ni mlango wa vitu ambavyo Mungu alimbebesha kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na msalaba aliyoubeba ulifungua mlango wa sisi kunufaika na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tusijaribu hata siku moja kufanya kosa kama la Ayubu na Yeremia kulaani siku ya kuzaliwa kwao. Ni kosa kubwa sana. Jana niligusia nikasema kila mzaliwa wa mwanadamu unayemwona hapa ujue Mungu amewekeza kitu fulani ndani yake. Na kama amewekeza, Mungu anataka mpaka litimie hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukilaani unafunga mlango wako wa baraka. Kwa nini? Kwa sababu mlango wa aina ya kipekee ya maisha ambayo Mungu amekusudia kwako ni mlango wako tu na ni wa kipekee. Hutoyapata kwa mtu mwingine, ni ya kwako tu. Kila mtu ana mlango wake ambao Mungu amekusudia kwa huyo, na haifanani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku tuliozaliwa, mafundisho ukisoma, siku tuliozaliwa ni mlango mkubwa sana ambao unapitisha vitu ambavyo Mungu alivikusudia viwe msaada kwa wengine na ambavyo amewekeza katika maisha yetu sawasawa na alivyowekeza kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukifuatilia mafundisho ya Biblia utaona Herode aliposikia habari za kuzaliwa kwa Yesu baada ya miaka 2 ya ukuaji wa Yesu, aliamua kuwa watoto wote wa kiume, sio wa kike, wenye umri Sio zaidi ya miaka 2 kushuka chini wauawe. Sasa swali ni kwamba unafikiri Herode alikuwa anagombana na Yesu? Hapana. Herode hakuwa anagombana na Yesu, isipokuwa Herode alipata habari katika mji wa Bethlehem amezaliwa mtoto mwanamume mfalme na uweza mabegani mwake. Herode kwa tahayari akadhani kuzaliwa kwa Yesu Kristo mfalme kutakuja kudondosha enzi ya utawala wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kilichotokea, Herode alianza kuona wivu, na mara baada ya kuona wivu akaanza kumsaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu jaribu kufikiria kwa mfano katika huu mji wetu wa Brisbane, isemekane kuna mtoto mwanaume amezaliwa hapa. Angalia wingi wa familia zetu, angalia wingi wa watoto. Kwa mtawala ambaye huna vyombo vya kiupelelezi, sio rahisi kugundua huyo mtoto amezaliwa katika nyumba gani. Na ndipo Herode akaamua, kama alizaliwa nyakati hizi, hebu ngoja nijaribu kubahatisha, kuanzia aliyezaliwa leo mpaka miaka 2 wauawe. Na kweli waliuawa maelfu maelfu ya watoto, lakini si Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuuawa. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Mungu hafi. Niligusia jana. Mungu huwa hafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu alichokifanya, alimficha mtoto Yesu kwa muda tu mpaka lile zoezi la kuua likaisha. Alafu akamtoa mtoto na akaendelea kuishi na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Mungu wetu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba usikilize vizuri. Hii itakusaidia. Hakuna mtu aliyekuja hapa duniani na ambaye Mungu hakumwekea kitu ndani yake, la sivyo asingezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama yupo basi asingezaliwa. Sote tuliopo Mungu ametuwekea kitu. Naomba nirudie hapa. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa duniani bila ya kubebeshwa kitu na Yesu. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendelea tuangalie hii historia ya kuzaliwa Yesu Kristo namna ilivyokuwa. Malaika wa Bwana ndiye aliyetangaza habari njema ya furaha kwa wachungaji waliokuwa kondeni wakilinda mifugo. Kwa hiyo habari njema ya kutangazwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulipata neema ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza na wachungaji. Na wachungaji wa enzi hizo walikuwa wanawakilisha watu la tabaka la chini kabisa pale Israeli, maskini wa Israeli, watu wanyenyekevu wa ndani wanaotambua na kuhisi udhaifu pamoja na unyonge wao katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji kondeni Ndio watu wa kwanza kushuhudia kuzaliwa kwa mtoto Yesu Kristo, tukio ambalo liliwaletea mabadiliko. Mabadiliko. Kumshuhudia Yesu Kristo unapata mabadiliko. Ni tukio lililowaletea mabadiliko makubwa katika maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiasi cha kurudi majumbani kwao huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na walioyaona kama walivyoambiwa na malaika. Ukisoma Luka 2:20 inafafanua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi kutoka mashariki ya mbali walipata nao neema. Ukisoma Biblia utaona waliongozwa na nyota hadi wakafika mahali alipozaliwa mtoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, mamajusi kibiblia wanawakilisha watu wale ambao walikuwa hawamfahamu vizuri Mungu. Unaweza ukasema wapagani, yaani watu ambao kwa karne nyingi walitafuta uso wa Mungu katika maisha yao na wasiuone. Bwana Yesu asifiwe. Pia hao hao mamajusi kibiblia wanawakilisha matajiri na wakuu wa dunia, watu wanyenyekevu wa moyo na wasio na utumwa katika mali wanazotawala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matajiri wapo wamebarikiwa na Mungu na wanaishi miongoni mwetu. Sehemu yao hawataki kusikia juu ya neno la Mungu. Ni wachache wenye hofu kuwa na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu, ndugu zangu, unyenyekevu wa hawa matajiri, ni watu wakubwa, wana uwezo, wana pesa, lakini walipoiona ishara ya nyota walifunga safari. Na ukisoma soma vitabu vingi vya kiimani vinaeleza kabisa kwamba ni kama waliona hiyo nyota wakiwa katika nchi za mashariki ya mbali, maeneo ya Uajemi, nchi za Uarabuni, Syria, wakaanza kufuatilia ile nyota mpaka Bethlehem. Tazama umbali huo wa kiasi hicho. Kwa nini? Kwa sababu walitaka kumuona mtoto Yesu na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni unyenyekevu mkubwa sana unaowaongoza waaminio kumtambua Mungu na kwa hiyo kukirimiwa na Mungu neema katika maisha. Mamajusi walijinyenyekeza na hivyo kukirimiwa neema ya kuweza kumuona na kumtambua Yesu hata katika hali ya utoto wake mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni neema kubwa sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende zaidi tuangalie kusudi la kuzaliwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende zaidi tuangalie kusudi la kuzaliwa Yesu Kristo. Kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani ni kutuokoa. Kutuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 3 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kusudi kubwa kabisa la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kunaweza kuwa na sababu kadhaa pia. Kunaweza kuwa na sababu kadhaa. Naweza nikagusia sababu chache kadiri Mungu alivyonipatia neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya kwanza ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kutukomboa kutoka katika nguvu za shetani. Kutukomboa kutoka katika nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Soma Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati baba mzee wetu wa kanisa alipokuwa anafunga siku yetu ya jana, aliuliza swali akasema, kuja kwake Yesu Kristo kulikuwa na sababu gani? Akasema alikuja kutafuta kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na alifafanua kidogo akasema kile kilichopotea ni tafsiri ya mwanadamu ambaye agano lake na Mungu au ushirika na Mungu umekufa kwa sababu ya kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na alituuliza, nyinyi je, mmepotea au hamjapotea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kati ya mwanadamu na ushirika na Mungu. Na tukagusia pia kidogo sababu ya haya yote kuteremka mpaka hivi leo, kuanzia uumbaji wa Adamu. Adamu alipoumbwa na Mungu, aliumbwa kwa mbegu neno ya Mungu. Hakupita kwa binadamu. Mungu alisema na iwe, na Adamu akawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliweka agano naye. Shida ilianzia hapo mara baada ya Adamu kuvunja agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo Mungu ndio akaweka laana kubwa sana kwa Adamu mpaka na kizazi chake, kwa sababu alivunja agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kizazi chote kilichozaliwa mpaka hichi chetu kinaishi kwa urithi wa dhambi ya wazazi wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuivunja unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipaji au namna mbili za kuzaliwa. Kuzaliwa kwa mara ya kwanza ambako ni kuzaliwa kwa mwili wa kibinadamu, mbegu ya kibinadamu, na kuzaliwa kwa mara ya pili kwa njia ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anapata fursa ya kurudisha ushirika na Mungu ambao ulikufa wakati Adamu alipovunja Agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, utasoma Mathayo 20:28. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Mathayo 20:28 kusema kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alizaliwa ili kuja kuvunja kazi za shetani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 3 mstari wa 8. Yohana 3 mstari wa 8 unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aje azivunje hizo kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, magonjwa, mauaji, ushirikina, uasherati, wizi, chuki, fitina, kiburi, laana na mikosi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa ili kuja kuvunja nguvu hizo za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu, kusudi la Yesu kuzaliwa ni kwa sababu ili atupe uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ili atupe uzima wa milele. Nitakupa andiko pia litakusaidia. Utapata muda utasoma Yohana 5 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kusema, na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitazungumza zaidi hapa nitakapokuwa nahitimisha. Turuke twende kwenye sababu ya nne. Sababu ya nne ya Yesu kuzaliwa ni ili sisi tupate kuzaliwa upya na kuunganishwa na familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ili sisi tupate kuzaliwa upya na kuunganishwa na familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tupate kuzaliwa upya na kuunganishwa na familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Yohana 1 sura ya 12. Yohana 1 mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
Yohana 1 mstari wa 12 hadi mstari wa 13 kusema, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sababu ya tano wakati tunaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alizaliwa ili arejeshe ushirika kati yetu na Mungu. Kama tulivyoona, ushirika ulikuwa umekufa kwa sababu mwanadamu alipotenda dhambi, ushirika wake na Mungu ulipotea kabisa. Lakini kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ushirika ulioibiwa umerejeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa mwana wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu kurejesha ushirika kati yake yeye na sisi kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kushukuru sana. Hatuna budi kushukuru sana. Ni mimi na wewe tunaalikwa leo tumpokee Yesu mzaliwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sababu ya sita. Sababu ya sita, Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani ili kuponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni moja ya sababu ya kuzaliwa kwake. Ukisoma Mathayo 4:24, Mathayo 4:24, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye mapepo, wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya sababu ya kuzaliwa kwake. Wakati anaendelea na kazi ya kufundisha neno la Mungu, pia alifanya kazi ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni pamoja na kusherehekea uponyaji wetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni mponyaji wetu. Yesu Kristo ana neno la mwisho juu ya maisha yetu. Yesu ni mponyaji na mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie sababu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa ili kushiriki mateso yetu katika kupitia maisha yake. Alikubali kuteswa kwa ajili yetu. Alipigwa viboko. Ukisoma Biblia kuna mafundisho yanasema alipigwa viboko jumla ya 39. Na kwa kupigwa kwake sisi leo tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wapendwa katika Yesu Kristo, tunapofurahia na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lazima tutambue kuwa Yesu alizaliwa kwa ajili yetu Sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena Biblia inasema Bwana asema, tazama, nitasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami. Hivyo mpendwa, je, uko tayari kufungua moyo wako ili Yesu Kristo azaliwe ndani yako? Na kuuliza ndugu yangu mpendwa, uko tayari kufungua mlango wako kumkaribisha Yesu Kristo moyoni mwako? Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuhitimisha, ninapenda kwa kweli kumshukuru Mungu kwa huu muda aliotupatia wa siku mbili kukaa pamoja kama familia ya watoto wa baba mmoja, kutafakari kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ni neema kubwa sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninawatakia sherehe njema ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kila mtu atambue na kuonja upendo wa Mungu kwa njia ya unyenyekevu, ili ile kiu ya kumtafuta Mungu itukirimie matumaini mapya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana na Mungu atubariki sote.